Kwa majina naitwa Dr. Mashingo Relise, nafanya kazi na shirika la Marie Stopes Tanzania katika hospitali yao ya Mwenge. Ni pamoja na hayo ni mwezeshaji katika masuala ya afya ya uzazi na jinsia. Leo tulikuwa pamoja na wenzetu wa TGNP jaribu kubadilishana mawazo na walezi wa vikundi vya afya ya uzazi na jinsia mashuleni na vyuoni, tukijaribu kubadilishana mawazo na kushare mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya afya ya uzazi. Katika jamii yetu, kwa bahati mbaya, masuala ya afya ya uzazi kwa sababu ya kitamaduni na desturi zetu ni vitu ambavyo wengi wetu huwa hatupendi kuzungumza hadharani. Lakini bahati mbaya nyingine ni kwamba pamoja na kwamba hatuna taarifa sahihi, huwa tunadhani kwa sababu tu ni mwanaume na mwanamke ambao tumeshapevuka, tumebalehe, basi tunavifahamu. Lakini kiukweli elimu ya afya ya uzazi sio tu kutokuwa na ugonjwa kwenye viunga vya uzazi. Inaenda mbali zaidi. Ni ile hali ya mtu kuwa kamili kimwili, kiakili na kijamii katika mfumo mzima wa uzazi. Kwa hiyo inabeba mambo mengi, inabeba afya ya baba, mama na mtoto. Tunaangalia masuala mazima ya kupanga uzazi, tunaangalia masuala mazima ya matibabu au baada ya mimba kuharibika, elimu, taarifa sahihi na elimu rafiki na huduma rafiki kwa vijana. Lakini vivyo hivyo tunaangalia magonjwa ya zinaa ikiwepo ukimwi, saratani zinazoathiri mfumo wa uzazi. Kwa ukiangalia ni swala pana kidogo, lakini wengi wetu tunaposikia elimu ya afya ya uzazi tunadhani ni ile tu masuala mazima ya kupata watoto, jinsi ya kupata watoto au changamoto zinazohusiana na kupata watoto. Hii ni sehemu tu ya masuala ya afya ya uzazi. Kwa namna ya kipekee ni waombe wanajamii tutafute taarifa sahihi. Na Marie Stopes tumejitahidi sana kupitia vituo vyetu vilivyopo katika mikoa karibu 9, ikiwemo hapa Dar es Salaam, pale Mwenge na Kimara, lakini vile vile tupo Mwanza, Iringa, Arusha, Zanzibar, Musoma, Kahama. Tuna huduma za outreach, lakini kitu cha muhimu ambacho ningeomba tukitumie kadri tunavyoweza, kila mmoja wetu ana simu ya mkononi. Tuna kituo cha huduma kwa wateja. Piga simu nambari 0800753333. Hii namba itakusaidia kupata ushauri na pale ambapo una maswali, na hata ukihitaji kupewa rufaa, kuelekezwa wapi pa kwenda kama una changamoto fulani inayohusiana na masuala ya uzazi au na afya kwa ujumla. Tumia namba hii kuwasiliana nasi, tukushauri nini cha kufanya. Lakini zaidi ya hapo, nakukaribisha katika vituo vyetu, hasa hospitali yetu ya Mwenge, ambayo pamoja na kutoa huduma za uzazi wa mpango, huduma rafiki kwa vijana, tunatoa huduma zingine za afya.
Madam Bahati Muhammad, natokea Kisarawe, Pwani. Nimekuja kwenye semina ya ushiriki ya TGNP kuhusiana na masuala ya ajenda jinsia kwa watoto. Nashukuru sana, semina imenisaidia ni namna gani naweza kuwafundisha watoto na kuelekeza mikakati mbalimbali kuhusiana na kimaisha. Ukizingatia tumejifunza stadi za maisha, namna gani mtoto anaweza kujitunza na kujihifadhi, namna gani inamjengea mtoto kujiamini na kujithamini yeye mwenyewe, vile vile katika ushirikiano katika mambo mbalimbali. Nashukuru sana, naomba tuendelee kushirikiana na TGNP, watualike katika semina mbalimbali ili tuweze kuja kupata mafunzo kuboresha mambo mbalimbali katika shule zetu. Asante.
Kwa jina naitwa Janet Mawinza, natokea kituo cha Taarifa na Maarifa cha kata ya Makumbusho. Mimi ni mratibu wa kituo, lakini pia ni mlezi wa klabu ya jinsia katika shule ya sekondari Makumbusho. Mafunzo ya leo yameweza kutuwezesha namna ambavyo tutaweza kuendeleza klabu za jinsia mashuleni ili watoto waweze kupata tija zaidi. Leo katika mafunzo haya tulikuwa tunatengeneza mwongozo ambao utatuongoza sisi wawezeshaji katika kuandaa wanafunzi kuweza kutimiza malengo yao, hasa kupata uelewa zaidi wa masuala ya kijinsia, lakini kuelewa pia masuala ya kiuongozi na kuelewa masuala ya haki ya afya ya jamii, afya ya uzazi, ambapo wao sasa baada ya kuwapa haya mafunzo inaenda kuwasaidia kuweza kujitambua na baadaye kuweza kutimiza ndoto zao.
Naitwa Faustine Emmanuel Nkwese, natokea shule ya sekondari Changanyikeni iliyoko wilaya ya Temeke karibu na Kigamboni. Leo tumekuwa na ndani ya siku mbili hizi tumekuwa na warsha Ya kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukaangalia ukatili kwa unaofanyika kwa vijana hasa wa kike. Nimejifunza mambo mengi ikiwa ni pamoja na afya ya uzazi na namna ambavyo watoto wanakutwa na matatizo, lakini namna ambavyo matatizo yanashughulikiwa na wanako kwenda kuishia. Kwa hiyo nimejifunza jinsi ya kuyashughulikia, jinsi ya kuyatatua na kuelimisha watoto ambao wanapitia katika mazingira kama hayo. Ni semina ambayo imenifurahisha, imenijenga binafsi, ili mimi kama mzazi, si kama mwalimu tu, kama mzazi pia kwenda kuanzia kwenye uwanja wa nyumbani kwangu kwanza, na hatimaye kwenye eneo ambalo nafundisha watoto wengi, nitahakikisha wale ambao wanafanyiwa ukatili mbalimbali, mimi nitakuwa mstari wa mbele katika kuwatetea haki zao na hatimaye kupata ustawi mzuri wa vijana. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.